Zake walishachoshwa na maisha yake, walijitahidi kumsaidia kwa kipindi cha kutosha, lakini sasa wakafika mahali wakachoka. Tumesoma katika mstari wa pili kwamba huyu ndugu alikuwa anachukuliwa na watu wa Samaria wema wanaomuonea huruma. Hao ndio waliombeba, maana hajiwezi, ni kiwete, wanampeleka kwenye mlango wa hekalu. Makusudi yao ajipatie chochote cha kumsaidia kwa maisha yake, na maisha yake yamekuwa katika hali hiyo kwa miaka mingi. Ukisoma zaidi, Biblia inataja kwamba huyu ndugu alikuwa na umri zaidi ya miaka 40, mtu mzima. Amekaa na ulemavu kwa miaka yote hiyo, na ikafika mahali akaizoea ile hali. Maisha yake ndiyo hayo, hana namna nyingine ya kujisaidia isipokuwa kuishi kwa kutegemea Wasamaria wema. Lakini kumbe siku hii ya leo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili yake. Mungu amekusudia kumpatia hatua nyingine. Haleluya. Siku hiyo hawa Wasamaria wema wakambeba, wakamleta mpaka kwenye ule mlango wa hekalu unaitwa Mzuri. Hawa ndugu wakamuweka yule kiwete pale kwenye mlango kama kawaida yake, ili watu wanapoingia huko ndani wampatie visenti vya kumsaidia siku hiyo. Yule ndugu alikaa pale, na kila aliyepita pale aliyemhurumia alimpatia visenti. Wengine walimpita tu hivyo hivyo, na wengine walimsonya. Kulikuwa na watu wa aina nyingi waliopita pale, wanampita tu wanaenda. Lakini ikafika zamu ya hawa watumishi wa Mungu, na hata wenyewe haikuwa mara yao ya kwanza kumuona yule ndugu mahali pale, lakini siku hii ilikuwa siku maalum. Petro na Yohana wakapita kama walivyozoea. Walipofika mahali pale, kuna kitu kikatokea ndani yao. Mlemavu huyu ambaye Biblia haijatoa jina lake, alipowaona watumishi hawa wa Mungu, kazi yake ya kuomba ikaendelea. Saidia maskini, kopo lake liko hapo, anawaona watumishi wa Mungu wanakuja, yawezekana walishamsaidia, na leo anaomba mara nyingine, saidia maskini. Katika mstari wa 4 imeandikwa hivi: na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana. Haleluya. Unajua, mtu wa Mungu huwa anasikiliza sauti ya ndani. Amen. Siku ile walipofika pale, wakamtazama yule mtu anayewaomba sadaka, kuna kitu kiligonga ndani, wakasimama, halafu wakamkazia macho. Kuna nini Bwana unataka kufanya juu ya mtu huyu? Wakamkazia macho, na kwa kadri walivyomkazia macho, kuna huruma ya kimungu iliyojengeka ndani yao. Haleluya. Wakaona huyu mtu ambaye wakati wote analetwa hapa, anatunzwa kwa visenti vichache anavyopewa, lakini havijawahi kubadilisha maisha yake. Yamkini leo Mungu anaweza akafanya kitu kwa ajili yake. Haleluya.
Haleluya! Wakati ule ule wamemtazama, wamemkazia macho, Roho Mtakatifu akaingiza kitu ndani yao. Amen. Karama ya imani ikaingia ndani yao. Mashaka yote waliokuwa nayo ya kwamba huyu mtu hawezi kusimama yakaondoka. Wakamuona katika ulimwengu mwingine. Haleluya. Walipoona wakasikia hivyo ndani ya mioyo yao. Andiko linasema hivi, Petro akamwambia, tutazame sisi. Kumbuka kwanza walimkazia macho na yeye anawaangalia. Ikafika mahali yeye mwenyewe akaogopa, hawa watu mbona wananiangalia namna hii? Au pengine wananidharau, wananiona mimi si chochote namna gani? Mungu atusaidie sana. Mpaka macho yake yakainama chini, anaogopa huyu ndugu. Lakini Petro anamwambia, tutazame sisi. Haleluya. Tutazame sisi. Yule ndugu akainua macho, ndani yake akawa na matarajio ya kwamba kumbe naweza kupata kitu cha maana leo. Haleluya. Petro anamwambia, nina kitu cha ziada ndani yangu wewe hauna, na hicho ndicho ninachotaka nikupatie leo. Haleluya. Akamwambia, nilicho nacho ndicho nikupacho. Ni kitu gani hicho? Ndani yangu ninaye Yesu Kristo wa Nazareti, kwa huyo leo simama na uende. Haleluya. Kwa maneno mengine, Petro anamwambia leo si siku ya kupokea fedha wala dhahabu, ni siku ya wewe kuinuka ukaende ukazitafute mwenyewe. Ili kupata hatua nyingine unahitaji watu. Mlemavu huyu alihitaji Petro na Yohana. Ninaposema unahitaji watu, nina maana watu maalum ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Watu tunaokutana nao ni wengi, lakini si wote walio na msaada kwako. Lakini wapo ambao Mungu amewakusudia kwa ajili yako wawe msaada wa kukutoa hapo ulipo uingie katika hatua nyingine. Mtu mmoja akasema, kama kuna kitu cha maana kumwomba Mungu akusaidie ni kuomba Mungu akuelekeze kwa watu wale aliowaandaa kwa ajili yako. Watu wapo wengi tu, lakini si wote walio na msaada kwako. Kama tulivyoona kwa huyu ndugu, kuna wengi waliokuja hekaluni, wengi. Wengine walimpatia visenti vichache ambavyo havikuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu huyu. Badala yake vilimfanya aendelee kuwa ombaomba kwa siku zote. Wengine walimpita bila chochote, na wengine walimsonya wakaona hafai huyu. Kwa hiyo hata katika maisha yako na ya kwangu tunakutana na watu wa aina zote. Ukikutana na mtu anakuona hufai, huyo ni mtu yupo. Amen. Isikuvunje moyo, wapo. Ukikutana na mtu anakuona wewe ni wa ovyo ovyo, sawa, isikuvunje moyo, jua wapo. Lakini wapo ambao Kristo amewaandaa kwa ajili yako. Hao utakapokutana nao, kitu cha Tatu watakusaidia. Haleluya. Petro na Yohana walipofika pale, kwa sababu siku ile ilikuwa siku maalum, hawa watu wameandaliwa kwa ajili ya huyu. Walipofika pale wakajisikia kuhusika, lazima tufanye kitu kwa ajili ya huyu mtu. Omba Mungu akukutanishe na hao watu, maana wana kitu kwa ajili yako. Haleluya. Mungu anataka akupatie hatua nyingine, lakini hawezi kushuka mwenyewe, anatumia watu ulionao. Omba Mungu akufunulie ni watu gani. Unapoona mambo hayaendi sawa sawa, kuna shida katika maisha yako, katika shughuli zako, katika biashara zako, jua wako watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kazi ni namna ya kuwajua ni akina nani. Haleluya. Lakini wapo, ukifika kwao msaada unapatikana. Tena si msaada ule wa vichache vichache vitakavyoendelea kukufanya kuwa msaada, kutegemea misaada. Watakusaidia ili uweze kuingia kutafuta vya kwako ili uwasaidie na wengine. Haleluya. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Hawezi kushuka mwenyewe akupatie hatua nyingine, anapitisha kwa watu wake walio tayari kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia wengine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wapo. Sasa ni wajibu wangu, ni wajibu wako kumwomba Mungu atufikishe kwa hao. Lakini jambo jingine ni lazima sisi kama wateule wa Mungu tujiweke katika mazingira ambayo yataruhusu Mungu atutumie ili tuweze kuwa daraja kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Ndivyo inavyotakiwa. Petro na Yohana walijiweka katika mazingira ya kufanya kazi ya Mungu, pamoja na kwamba walishamzoea huyo ndugu ni kiwete miaka 40, lakini siku yenyewe ilipofika wakajiweka kwenye mazingira ya kwamba Mungu awatumie kumuondoa huyu mtu katika ile hali. Wakajiweka katika mazingira hayo na Mungu akawatumia, na yule mtu alitoka katika hayo mazingira. Yawezekana ukamhurumia mtu, lakini ukashindwa kujua ni namna gani unaweza ukamsaidia huyo mtu akatoka katika mazingira hayo aliyoko. Isikupe shida, wewe mwambie Baba. Amen. Kuna kitu atafanya kupitia kwa maono hayo, na huyo mtu atapata msaada. Petro akachukua hatua nyingine ya kunyoosha mkono wake na kugusa, kushika mkono wa yule mgonjwa. Mgonjwa akatiwa nguvu, akasimama. Haleluya. Mungu ameandaa watu watakaonyosha mikono yao kukuinua, na wakikuinua, inuka na utembee.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea.
Nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.